Mtoto mtaani, tukakuwa pamoja, yani yeye ndo familia yangu na mimi ndo familia yake, lakini sasa mwenzangu ananinyanyasa.
누구도
Kwa namheshimu nampenda, kwa sababu ndo baba ndo mama kwake. Akamwambia basi hii ndo njia pekee ya kumrejesha tena upya. Basi binti akajikuta analia sana. Sasa akaambia basi tunahitaji msaada wako. Fanya ufanyavyo ili mradi mume wako akiri na wataje wengine waliohusika ili waweze kukamatwa. Tutaangalia namna ambavyo sisi tunaweza kumsaidia mume wako akawa salama. Sasa wanatumia na uongo ndani yake.
우리 둘이
Wewe watu wawili alafu usaidike.
구하는 거예요.
Sheria hamna hiyo.
우리 힘으로.
Kwenye sheria hilo jambo hakuna. Sasa wanamwambia tutaangalia namna ambavyo tutajaribu kumsaidia. We nenda kamshawishi. Sasa wakamtuma sasa akaingia kwenye chumba cha interrogation, chumba cha mahojiano. Amshawishi mumewe. Anamwogopa. Picha za maiti za watu waliokufa wanne ziko pale. Na mmoja ametekwa. Sasa wanataka kuokoa maisha huyo mmoja kwanza, waliokufa acha. Au huyo mmoja huyo.
납치된 그 여자분 살리고 싶어요.
Anasema nataka nimsaidie mwanamke uliyemteka nyara. Anaitwa Ko Yonjin. Niambie tu mume wangu yuko wapi huyo mwanamke?
경찰들이 당신이 사람을
Polisi wameniambia umeua watu.
정말 당신이 죽였어요?
Kweli ni muuaji?
아니죠?
Hujaua, si ndio?
왜 그랬어요?
Sasa kwa nini umefanya hivyo?
너랑은 상관없는 일이야.
Akaambia mimi sina cha kufanya na wewe.
믿어지지가.
Anasema hata mwenyewe siamini kama kweli mume wangu unaweza kuwa umeua watu.
야, 이 여자 내보내.
Nyie mtoeni mwanamke hapa bana, ananiletea majonzi tu bure hapa. Mtoe!
그러니까 내가
Bibi anasema sasa
그 사람이랑 어울리지 말라 그랬잖아.
nilisha kuonya mume wangu usifuatane na watu kama kina Kang Dae-juk.
어쩌나요?
Angalia sasa leo wamekuachia kesi wao. Kwa Yonjin,
지금 어딨어요?
niambie tu binti alipo.
왜 말해야 돼?
Nimeshasema sijibu lolote. Sijibu lolote. Songyong, shtuka, hawa wanataka kunitengenezea kesi eti. Wanamtengenezea mume wako kesi hapa, wewe unataka kusaidia nao nitengenezee kesi? Eh?
5명.
Watu watano hivyo. Nadaiwa roho za watu watano.
여보,
Akabahani. Naomba niambie ukweli. Nishakwambia.
너랑은 상관없는.
Sina cha kufanya na wewe.
그러니까 나가.
Ondoka. Hey!
이 여자 내보내고 니들이 찾아. 알겠어?
Sijui. Ondokeni.
안 나가. 뭐해? 나가 당장!
Ondoka. Sitaki kusikiza chochote. Muondoe mwanamke hapa.
정말 말하지 않을
Kwa hutaki kusema, nasema
절대 말하지 않아.
sitasema. Basi umegoma kusema, nasema ndio, kamwe sitazungumza. Binti ilibidi aondoke. Paka hapo polisi wamefeli.
남편이 정말로 여자들을 죽였어요.
Anasema ni kweli mume wangu ameua wanawake. Ameua kweli wa wanawake.
곧 돌아가 참아주세요.
Anaomba usijali. Kapumzike, sawa? Tunashukuru kwa ushirikiano wetu, ushirikiano wako na sisi. Binti anasema nitawezaje kuishi sasa kama ndo mwanaume ninayemtegemea alafu iko hivi, mimi nitawezaje kuishi kama usijali. Jitie moyo, usijali.
뭐든 잘할 수
Jikaze.
감사합니다.
Anasema asante. Nashukuru.
잠깐만.
Nipeni muda kidogo nipumzike. Sasa Kang ni bingwa sana ujamaa.
잠깐 바람 좀 쐬고.
Anasema nipeni muda kidogo ni fresh air. Jaribu kupumzika.
강재덕은 유인을 했고
넌 납치를 했어.
Sasa wanajaribu kurudisha matukio na namna walivyoweza kumhoji mtuhumiwa mpaka hapo alipofikia imeshindikana.
그지?
사진에선 윤종
Sasa Kang anajaribu kufikiri peke yake. Vifaa alivyovikuta pale, pochi pochi za kike walikuta nini na vitu vingine kibao.
친모의
Jinsi Jong Sap alivyojiua.
트라우마가 아니야.
Hili jambo sio dogo, ni jambo zito.
두 사람은 왜 이런 범죄를 저지른 거지?
Na ni kwa nini hawa watu wafanye uhalifu?
일부러 강한 척하고 있습니다.
Maswali kama haya ni ya kujiuliza huku ukijaribu kutafuta sababu. Ukishajua sababu ya mtu kufanya kitu ni rahisi.
적대적인 행동 패턴이 아니라 방어적인 행동 패턴.
Wanajaribu kufuatilia ile tukio lilorekodiwa wakati jamaa anahojiwa na mkewe. Aha, kama mtu naomba ile tukio tulikague. Wanaangalia macho. Macho ya binti. Wanavyoelewa binti ni muoga sana. Lakini kama mume wake ni mtu anayempiga mara kwa mara. Hem, rewind hapo. Kama ni mtu anayepigwa mara kwa mara katika tukio kama hili na ameshakuwa msaliti, asingeliwa kuwa na ujasiri wa kumtazama hata kidogo. Lakini angalia macho ya binti.
두려워하지도.
Haya ni macho ya binti ya...
저 여자 놀라울.
Alafu tazama tena kwa mara nyingine.
유형을 관찰.
Mwangalie Soyong Kyung.
윤종섭은
Macho yake naye ni mdhaifu kwa mke wake, anasubiri oda. Yaani ya macho yalivyokaa ni mtu anayesubiri agizo.
이건 뭔가
Tazama binti kwa mara nyingine, macho kwa mara nyingine anagundua macho kuna saa. Unajua macho yanazungumza.
지금 우리한테 살인죄를 덮어 씌우려고 하는 거라.
Walichokigundua polisi ni kitu cha ajabu sana, huwezi kuamini.
5명이라고.
정말 당신이 죽였어요?
Ni kweli umeua wale watu?
아니죠.
Si wewe, si ndio?
왜 그랬어요?
Na ni kwa nini ulifanya hivi?
윤종섭에게
Anasema kwa mazungumzo haya ni mazungumzo ya kijanja ya kufanya makubaliano kati ya wahalifu wawili.
상관없는.
Na huyu mmoja amekuja kupata uhakika wa mwenzake kwamba hataweza kuwataja.
자신이라는
Mwisho walikubaliana.
것을
Kwa sura na mazungumzo, walikuwa wanazungumza mdomoni, lakini macho yalikuwa akitoa tafsiri tofauti. Pale walifanya makubaliano kwamba hautaongea, anasema ndio, sitasema.
하지 않겠다는
Kwa sitasema, wali made promise, walifanya
송규영 지금 어딨지?
wakafanya wakakubaliana.
미친년. 참 창녀 같은 년 죽여버려야 돼.
Wakati akiwa pale si wakanasa voice ya binti, kumbe alikuwa anaongea sijui na nani na simu. Muda si mrefu wakafanisha ile sauti, wakajua binti alikuwa anawachezea drama muda wote ile, sijui anapigwa.
고요.
Kwa sababu kama ile siku anapigwa, sasa hiyo jioni yake anakuja anaangalia makovu, hakuna, kulikuwa na makovu ya bandia. Basi wamekaa na mhalifu hapo, binti ni kila.
또 피해자
Binti ndio kiongozi wa kikosi kikubwa hicho. Binti anajua mambo yote.
이 모든 걸 꾸미고
Aliyemteka yule binti ile siku usiku, aliyemsaidia yeye ndo alisaidiwa, na yeye ndo alimteka yule binti, namuita kwa Yon.
경이야.
Huyu ndo alikuwa anajifanya kilema siku ile, huyu dada huyu. Kwa sura yote na jinsi alivyokuwa anaonekana, lakini kumbe ndo kila mwenyewe anateka watoto wa kike wenzake. Kwa nini? Na anawaua kwa sababu ipi? Swali lingine. Polisi anapewa taarifa, mkamate huyu binti ni mhalifu. Anashtukia, anapigwa shoti pale pale. Yes! Binti huyo wanamuita Soyong, ndo shida. Nyambis kaonyesha uhalisia wake. Bwana shughuli. Yuko pale pale kituo cha polisi, watamkamata vipi? Ngoma bado ni nzito.